Aliyoifanya Baleke, lakini bila kumsahau Saido, lakini bila kumsahau Kibu Denga. Leo kaamua, alitaka kupiga mashine ile kumtoa utumbo ndugu yetu yule Diarra, angemtoa utumbo wake, maana ile kaiona inapokuja, lakini kashindwa kuizuia, na angeifuata ile basi angeingia nayo nyavuni, na huenda akatoka nje nayo ya nyavu ingechanika, na watu wakaenda kutafuta store nyavu nyingine wafunge.
Salamu gani zinawafaa?
Kwa hiyo tunawaambia kabisa,
Salamu gani zinawafaa?
tunawaambia tunajua wameelewa vipi wanataka FA tuje hata kesho asubuhi au hawataki.
Asa FS kila mtu ana mpinzani wake.
Sasa mpinzani Azam bwana. Azam ana upinzani. Azam si yuko nafasi ya 4 sijui hata Singida nani yule hana anachokitaka kwenye ligi.
Azam huyo. Azam eh?
Hana anachokitaka, anashiriki tu, akimaliza anaondoka zake. Kwa hiyo timu kama hiyo sisi wala hatuijadili. Mimi nakwambia mechi
Kwa anaingia kwenye msimu kujiandaa na msimu unaofuata.
na Singida anaweza kukimbia huyu mtu kwa sababu anaweza kutukimbia kwa sababu anajua huu moto uliomfika.
Anaweza kuwakimbieni?
Sasa atatukuta tuko free. Hatupo, yani atatukuta tuko free. Hatuna mechi hapa karibuni. Hiyo ndio leo tumepoza kwa sababu tuna mechi ngumu na Wydad. Kwa hiyo tumewaonyesha Wydad anafungwa vipi. Haya si yalikuwa mazoezi tu kama tulivyosema.
Okay. Anakuja mtu kwenye Idi, sikukuu ya Idi.
Tumecheza na mtoto mdogo. Tumekuja yani, kwa hiyo atakapokuja Wydad tunakuja kummaliza.
Hivi kwenye sikukuu ya Idi tunakujaje? Na din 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 au?
Kwani huu si mwezi wa Ramadhani? Kigoma lazima kiwepo. Kile kinachofanya hamasa kitazunguka na hamasa. Tukishamaliza tunaanzia Chalinze.
Safari mnaanza Chalinze.
Tunaanzia Chalinze, karibuni sana. Tutaanzia Chalinze, tutafanya hamasa kama kawaida, na wanasimba umoto uliowaona, wale wote wasiokuja leo wamepata hasara kubwa. Wanasimba wasiokuja leo kwa Mkapa wamepata hasara kubwa, haijawahi kutokea. Kwa hiyo wanasimba leo tumetoka vifua mbele. Mwisho kabisa ni washukuru tu wasikilizaji wenu wengi kabisa kwenye mtandao, mashabiki wangu kina Amina Amina, lakini hawa chua na makundi mengine wanakuaga mara nyingi kabisa. Mimi ndo mashabiki wangu na lazima waki hivi kama hivi saizi wanaweka bando wanamsikiliza Mzalamu kasema nini.
Wanatutafuta.
Kwa hiyo nawashukuru sana, bila kumsahau ndugu yangu Jabu Hamisi Injinia wa Zanzibar, bila kumsahau Maulidi Kigamboni mzee wa bandari, lakini bila kumsahau kakangu Casto Nyangema mwenye kampuni ya Nyangema Transport. Kila laheri, asanteni, tuonane wakati mwingine.
Shukrani sana.